Na Mwenyezi Mungu kaweka hikma hii makusudi ili kutoa funzo kwa wanaochezea wanawake, kwa wanaodhalilisha wanawake. Ni funzo la hali ya juu kubwa sana. Sasa ukishamuona yuko kwa mwenzio, na tena akipita pengine una kiduka chako na mkono unapungwa hivi, roho inakutoka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fala tahillu lahu min ba'd, hatokuwa halali kwake yeye baada ya talaka ya tatu, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka atakapoolewa na mume mwingine, ndoa iliyokuwa ni sahihi na jimaa ipatikane. Suala, je, iwapo mwanamke eda imemalizika akaenda akazini kwa mfano, si jimaa ishapatikana? Inajuzu kwake yeye yule bwana amuoe? Hapana. Jimaa ipatikane katika ndoa iliyokuwa ni sahihi, katika ndoa iliyokuwa ni sahihi, sio katika zina au jimaa ya kimakosa. Hapana. Fa in talaqaha, basi baada ya hapo kama atamuacha tena, nani huyo? Mume wa pili, yule aliyemuoa baada ya kwamba eda yule bwana kashamaliza talaka zake tatu, eda imekwisha, kaolewa sasa na mwingine. Fa in talaqaha, basi kama atamuacha mume wa pili kamwacha, fala junaha, basi hakuna dhambi, hakuna kosa, hakuna tatizo, an yatarajaa, kama watarudiana mume wa mwanzo na yule mwanamke, ikiwa watarudiana baada ya hapo hakuna ubaya. Fala junaha alaihima an yatarajaa in dhanna, kama watadhani, kama watategemea. Usije ukaitafsiri dhanna hapa bimaana alyaqini, watakuwa na yaqini. Hakuna aliye na yaqini yoyote katika binadamu katika mambo ya ghaib. Hujui litakalotokea hata sekunde mbili baada ya hivi sasa. Kwa hivyo hapa ni rajaa, watakapotaraji na kutegemea kwamba hili lililotokea limekuwa ni funzo kwetu na insha Allah hatutolirudia tena, insha Allah hatutolirudia tena. Ndio in dhanna an yuqima hudud Allah, kama watasimamisha nini? Sheria za Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu. Zipi? Kwamba kila mmoja atatekeleza haki kwa mwenziwe, kila mmoja atatekeleza haki kwa mwenziwe, zile zile haki ambazo tuliogopa huko nyuma kwamba zitavunjwa. Kwa hivyo hapa wakadhani kwamba insha Allah tutazitekeleza. Mwenyezi Mungu hakusema in alima an yuqima hududallah, kwamba kama watajua, kwa sababu bado ni ghaib, iliyopo ni dhana tu kwamba mnaona kwa dhana kwamba insha Allah tutasimamisha hukumu za Mwenyezi Mungu. In dhanna an yuqima hududallah wa tilka hududullah, na hizo ni fardhi zake Mwenyezi Mungu, hizo ni amri zake Mwenyezi Mungu. Zipi hizo? Kuanzia kwenye ila, tukaja kwenye talaka na eda, tukatoka tukaja idadi ya talaka, tukaambiwa kwamba mkiwaacha msichukue chochote. Baada ya hapo tukaja tukaambiwa Kwamba kama ukimwacha ya tatu huwezi kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine. Wakiachana unaweza kurudi. Yote hiyo ni amri za Mwenyezi Mungu. Watilka hududullah, na hiyo ni mipaka yake Mwenyezi Mungu, na hizo ni amri zake Mwenyezi Mungu. Yubayinuha, anazifafanua na kuziweka wazi, liqaumin ya'lamun, kwa watu ambao wanajua maslahi ya sheria hizo, wanajua madhara ya kuziacha sheria hizo. Yaani hapa wanaokusudiwa ni Waislamu, kwamba watilka hududullah yubayinuha liqaumin ya'lamun, ay almuslimun, anaziweka wazi, anazifafanua na kuzipambanua kwa watu ambao wanajua maslahi ya sheria hizo. Kama wanazijua basi wanalazimika kuzifuata na wala sio kuziacha.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.